Kupitia trending za Minitalk leo tupo na producer ALONEYM. ALONEYM, hebu tufahamishe kwanza kuhusiana na msanii wako Sarafina. Fans wanasema kwamba Sarafina track yake ya Upo Nyonyo ni kubwa sana. Sasa hivi ni kama ana struggle hivi kuweza kuipata hit song nyingine kama ya Upo Nyonyo. Of course alitoka na Superwoman featuring Otile Brown, pia akatoka na track yake ya Aya siku tatu zilizopita hapo. So fans wanahisi kama ana struggle sasa hivi Sarafina kuweza kuipata hit song nyingine zaidi ama kama ya Upo Nyonyo.
Kustruggle si kutoa kubwa kama Upo Nyonyo hamna, wala haja struggle kwa sababu mi niko ndani ya management na wala tu struggle kutoa ngoma kubwa kama ile, kwa sababu always ngoma kubwa inakujaga tu, sio kama unakusudia hii itakuja kuwa kubwa baadaye, labda pengine uanze kutafuta nyingine ya kumfunika. Hapana. Nyonyo ni wimbo mzuri na hii Haya vile vile ni wimbo kali, watu wasikilizie, kwa sababu Haya bado haina hata siku tatu wala nne. Yeah, kwa hiyo wasikilizie, inaweza kuwa kubwa zaidi ya hiyo unaosema kubwa.
Wasanii wa Zanzibar sasa tunaona sasa hivi kama umeweza kuwasusa hivi na unafanya tu kazi na wasanii kutoka mainland. Kuhusu wasanii wa Zanzibar vipi ALONEYM?
Zanzibar I think nakuja kwa sababu nataka new talent kutoka Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri siku mbili hizi zinakuja kwa ajili ya kazi hiyo tu, kutafuta msanii mmoja mpya wa Zanzibar ambaye ataweza kuwakilisha Zanzibar vizuri, nikakaa nikafanya naye kazi ili tuonekane kweli tunasupport muziki wa Zanzibar.
Okay, mara ya mwisho tuliona umeweza kufanya kazi na Sultan King, kazi nyingi tu zilitoka, lakini sasa hivi inaonekana kama umeweza kumsusa hivi ALONEYM.
Hamna, mimi sijamkataa, umeelewa, ila yeye nahisi ana mambo yake na mimi sasa hivi niko na mambo yangu, ila tunawasiliana fresh na kazi tushazifanya zingine zipo ndani, so bado tupo naye, tunapambana hivyo hivyo.